Akizungumzia malengo ya kuadhimisha kilele cha siku ya wanawake duniani kwa kuwasaidia wazee wasiojiweza na kufanya matembezi ya hisani kutoka barabara kuu ya Shinyanga Mwanza hadi kituoni hapo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga ACP Janet Magomi anasema
Hawa wazee ni ambao hawajiwezi, wanahitaji misaada yetu. Sasa tukiwa kama Watanzania, tukiwa kama jeshi katika kutimiza ile dhima ya jeshi la polisi kupitia mtandao wa polisi wanawake, na tunapoelekea kwenye maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, na mnafahamu kuwa bila mwanamke mambo hayaendi. Kwa hiyo tumekuja hapa mahususi kuadhimisha siku ya mwanamke duniani kwa kutoa haya tuliyoyaleta, kama ambavyo ndugu waandishi na ndugu wote mnavyoyaona hapa, sisi jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga.
baadhi ya wazee wanaoishi katika kambi hiyo wameonekana kupata faraja, huku wakitoa neno la shukurani kwa msaada wa chakula, viatu na nguo za kujikinga na baridi.
Na mpaka sasa nashukuru, maanake kwa kweli, kwa kusema kweli, mwanamke ndio mzazi. Isipo na mama sitakuwa. Ni lazima mama nimtangulize mbele. Nainua mikono hata kwa Mungu, jameni, muisheni maisha marefu.
Na tunashukuru sana, mnatuletela chakula na manguo mnaleta yote, mnaleta na masoda. Tunashukuru sana. Mungu ambariki, mtembee vizuri. Mimi ninashukuru mno.
Sofia Kang'ombe ni afisa maendeleo ya jamii na mlezi wa kambi hiyo, anatoa takwimu ya wazee wanaoishi kituoni hapo na kubainisha changamoto zilizopo.
Hadi sasa tuna idadi ya wahudumiwa 16 ikiwemo wanaume 11 na wanawake 5. Kituo hiki kinatoa huduma zifuatazo. Tunatoa huduma za chakula, huduma za malazi kwa maana ya kwamba anapata chumba, kitanda, shuka, vitu vyote vinavyostahili kwa ajili ya malazi. Lakini pia anapata huduma za matibabu. Wazee wote wana kadi za CHF na tunawatibu pia kwa kutumia sera ya wazee kwamba wazee wote au wasiojiweza wana haki ya kupata matibabu bure.